Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Jina langu naitwa Beatrice Daudi Msalilwa. Mimi nilikuwa nauzia maeneo pale stendi ya zamani, lakini changamoto tulizonazo toka tumehamishwa toka kule kuja huku, ni kweli hali ni mbaya. Hata shilingi 100 kusema utarudi watoto wanunulie figiri ni ngumu, hamna. Kwa sababu kama hivi saizi haya matunda nilikuwa nayo hata kita 10 kijajaa, lakini mpaka saizi yapo hivi nilivyowapanga, kama nilivyowapanga. Kwa kweli changamoto ni kubwa sana, mpaka yani tumeyumba, kwa kweli tumeyumba mpaka hatuelewi hata watoto tutasomesha vipi, watakula nini.
Ushauri wako wa serikali ni nini?
Yaani kikubwa tulichokuwa tunaomba kwa serikali angalau hata ingeturuhusu tuendelee kutembeza kama tulivyokuwa tunatembeza mwanzo, kwa sababu saa hizi wamesema tukae sehemu moja. Haya, kukaa sehemu moja kumsubiri mteja ni ngumu, lakini hata wangesema tutembeze, tusiweke kituo kwa kule tulikokuwa tunakaa zamani, stendi ya zamani pale, hata wangesema tutembeze tu mitaani ilikuwa ni rahisi, tungeweza kutembeza, lakini sasa hizi tunazuiliwa hata kutembeza. Sasa hiyo ndio tunatupa wakati mgumu zaidi.
Kwa majina naitwa Nuru Sambala. Toka tumeondolewa tuna kama siku kama 5 hivi. Tumeondolewa barabarani tumekuja kuwekwa hapa. Tumewekwa hapa kwa masharti ambayo ni magumu kidogo, kwa sababu sitakiwi kuuza bidhaa ambazo zinauzwa ndani ya soko. Hapa ni nje ya soko, sitakiwi kuuza bidhaa ambazo ziko ndani ya soko. Kwa hiyo hali imekuwa ni ngumu zaidi. Then sisi ni kama mimi nina watoto wanasoma, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo serikali kama inatusikia, tunaomba tuendelee kutembeza kama tulivyokuwa tunatembeza, then kupumzika tuje tupumzike hapa ili tuweze kufanya biashara na ya vitu vingine tofauti na hivi ambavyo wametupangia hapa nje ya soko. Kwa sababu hapa nje ya soko unapoona hivyo vitu vitatu hivyo ndio vinatakiwa kuuzwa nje ya soko. Kwa hiyo serikali ituangalie kwa jicho la pili, kwa sababu tunapata shida, watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, na sisi ndio wazazi ambao tunatakiwa tuwasomeshe hao watoto. Kwa hiyo serikali hiyo inaangalia kwa umakini sana. Yaani wanapofanya hivyo tusiathirike kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapa tulipo tayari tumeshaathirika. Mtu na siku 3 hujafanya biashara kwa sababu vitu hivi vinapatikana kwa shida.
Tengeneza miundombinu. Haya, sasa hivi wanasema waende soko kubwa sijui au Joshoni. Joshoni kule hamna wateja. Utamuuzia nani? Wakazi wa kule wote wanashinda mjini, biashara zao ziko mjini. Unaona? Akitoka mjini anatoka na vitu vyote amefungasha kule. Anarudi nyumbani kila kitu amejiandaa. Hawezi kupitia sokoni. Haya, sokoni mimi nitamuuzia nani? Utashinda tu, utajumua nyanya lita 4, mwisho unaambulia kuzimwaga.
Tumeona watu wamegharamia sana kutengeneza mabanda ni nje kidogo ya barabara.
Haya. Kwa mfano kama hapa watu wamegharamia, wametengeneza vibanda. Wengine hata kazi hawajafanyia. Hela pengine amekopa. Leo anaambiwa watoe.
Una lipi la kuiambia serikali?
Serikali wangetusikiliza sisi wanyonge wa hali ya chini, wasiangalie tu wa upande wa hali ya juu.
Sisi wanyonge ambao hatujiwezi, ina hii kukaa barabarani sio kana kwamba tunataka, hatutaki. Majukumu ni mengi, tuna watoto wanasoma, na tunasomesha kupitia mikopo. Leo hii tunaambiwa tubomoe vibanda, je, tutarejeshaje hiyo mikopo? Na watoto tutawatunzia nini? Watusaidie.